Damka na magazeti na Mkatavi TV.
Yes, it's Friday 15 tarehe mwezi huu hapa wa tano mwaka 2020. Mpenzi mtazamaji, Ijumaa njema kabisa hii hapa. Karibu ni kusogezea magazeti haya hapa ambaye yamejitokeza nchini kwetu Tanzania. Mpenzi mtazamaji, siku njema kabisa, kumekucha salama, ni kuweza kumshukuru Mwenyezi Mungu kuweza kutufikisha siku nyingine hii hapa. Tumekutana asubuhi hapa na mapema. Karibu nikusogezee, nikuletee vichwa hivi hapa vya habari vya haya hapa magazeti, mpenzi mtazamaji. Kama kawaida basi mimi nakuwa naanza na gazeti hili hapa la Mwana Spoti, gazeti la michezo ambalo linazungumza na michezo ya hapa na pale, mpenzi mtazamaji. Lakini kabla tujaanza na gazeti hili hapa, kama kawaida tunakumbushana kuhusu corona. Mpenzi mtazamaji, tusisahau gonjwa hili hapa lipo, tuendelee kujikinga vizuri. Tukijikinga sisi ndio inakuwa tiba yetu kabisa nzuri, mpenzi mtazamaji. Basi moja kwa moja mimi nianze kukuletea taratibu magazeti haya hapa. Nianze na gazeti hili la Mwana Spoti, wenyewe wanakuambia Zuchu, Konde Boy ni trendi ya kibabe. Anakuambia Bombega, hapa ndio alipoanza kila kitu, Bombega. Pia anakuambia hapa bondia asimulia alivyosota Marekani. Anakuambia kocha atamba kushusha mashine za kizazi, Dante Sonso mtegoni, Mwamnyeto apangua. Anakuambia hapa Yanga yanoga ukuta wa chuma. Pia anakuambia Senzo tulipofikia sio mchezo mjue. Anakuambia klabu za toswa mgao wa FIFA. Katika gazeti la Mwana Spoti ukurasa wa nyuma anakuambia Bayern Munich Man City zafikia patamu kwa Sane. Anakuambia Mourinho awashukia wanaohofia EPL kurejea. Mpenzi mtazamaji, gazeti la michezo hilo la Mwana Spoti ndio linatuambia hivi. Twende moja kwa moja katika gazeti la Habari Leo. Habari Leo wanatuambia hapa TFF yatuliza wadau. Pia anakuambia mwongozo wa kuzika waliokufa kwa corona waja. Anakuambia serikali ya sajili waishio ugaibuni milioni 1.3. Uzalishaji samaki nchini wapaa. Pia anakuambia TANESCO mkandarasi mradi wa umeme Nyerere wabanwa. Katika ukurasa wa nyuma hapa anakuambia Shilole Kipanya mabalozi wa kampeni ya Naweza. TFF yatuliza wadau. Pia anakuambia wadau wataka wachezaji 10. Gazeti la Mtanzania wao wanakuambia kampuni za simu zaliza walalahoi ununuzi wa vifurushi. Anakuambia polisi yaeleza sababu za kumwita Mbowe. Wanakuambia hapa waziri mkuu aagiza mradi wa umeme NHPP kukamilika kwa wakati. Ukurasa wa 3 unaweza kuikuta hii hapo habari. Anakuambia JLo najivunia kuitwa mama Jennifer Lopez. Haya, katika ukurasa wa nyuma hapo anakuambia Lil Wayne Letitia Thomas wa Mwagana. Pia anakuambia fedha za FIFA kulipa madeni ya waamuzi Tanzania. Wanatuambia Niyonzima aanika siri kupiga mazoezi makali. Twende katika gazeti hili la Nipashe, wanakuambia ndege kuleta wataalamu wa afya vifaa nchini leo. Ndege kuleta wataalamu wa afya pamoja na vifaa nchini leo. Tishio la corona, anakuambia tume yashtushwa, wagonjwa kuzuiwa, madaktari wauguzi walalamikiwa kulazimisha wagonjwa wote wapimwe corona kwanza. Ukurasa wa pili unaikuta hii hapo habari. Anakuambia serikali kufyeka kodi ada za mifugo, Mbowe mikononi mwa polisi, utata mabilioni ya FIFA waanikwa. Katika ukurasa wa nyuma hapo anakuambia serikali yashikilia hatima ligi bara. Anakuambia utata mabilioni ya FIFA wafafanuliwa. TFF yafunguka fedha hizo hazikuletwa kujinusuru na corona, yaeleza ni mgao. Haya, katika Majira wenyewe wanatuambia Kidao afafanua matumizi ya fedha za FIFA. Pia nakuambia wakulima Kahama wakunwa na NFRA Kuruhusiwa kununua mazao yote. Ndege ya watoa huduma za binadamu kutua nchini leo. Anakwambia Mpina afanya mapinduzi makubwa mifugo pamoja na uvuvi. Anakwambia ni pamoja na ukusanyaji mapato, uwekezaji maghala ya ugandishaji samaki na maeneo mengine. Hakuna wabunge kwa kufanya kazi ya mfano. Anakwambia ujenzi reli ya SGR waajiri wafanyakazi zaidi ya 18,000. Hapo anakuambia WHO yakubali msimamo wa Tanzania kuhusu lockdown. Katika Majira ukurasa wake nyuma ya Kidao afafanua matumizi fedha za FIFA, timu za gonga mwamba kwenye mgao malipo kuanza na waamuzi wa SWPL. Anakuambia utekelezaji ukukarabati jukwaa juu jukwaa kuu uwanja wa Liti waanza. Haya, gazeti la Uhuru wanatuambia hotuba ya bajeti Wizara ya Mifugo na Uvuvi ndani, vaa barakoa kujikinga dhidi ya maambukizi ya COVID-19. Anakuambia bajeti Wizara ya Mifugo na Uvuvi 2020 2021, serikali ya dhibiti upotevu wa samaki. Wanakuambia miili iliyohifadhiwa miaka 6 katika makontena mgodini sasa kuzikwa. Katika ukurasa wa nyuma hapa nakuambia Cheka kujitosa urais katika shirikisho la ngumi TFF yaisubiri serikali hatima ligi kuu bara. Hapo nakwambia Ali Mayai aipa 5 BMT Star Yanga atoboa siri. Twende katika gazeti hili hapa la Jiji, wanakuambia ni udikteta kufukuza wabunge kiholela. Nani anasema hivyo? Wanakuambia ni udikteta kufukuza wabunge kiholela. JPM atekeleza ahadi ya ajira NHPP pamoja na SGR. Wanakuambia Majaliwa ajionea maendeleo miradi ya kihistoria, miradi ya JNHPP watoa ajira kama 50,000 hivi. Anakuambia serikali yavunja ukimya, yajayo yanafurahisha. Anakwambia hapa anaichezea muungano wetu ashughulikiwe. Huyo ni Raza. Anakwambia Magufuli atoa pikipiki 12 kwa maafisa tarafa. Ukurasa nyuma hapo anakwambia meneja ajibu ana ofa kucheza nje. Anakwambia wajumbe ZFF wakosa imani na Kombo. Twende mpenzi mtazamaji katika gazeti jingine hili hapa la Sauti ya Watu Tanzania Daima, wenyewe anakuambia WFP kuzindua huduma za anga. Anakuambia manispaa ya Kinondoni Tegeta nyuki wavutana, TFF tulizeni mzuka ligi kurejea. Pia anakuambia Mbowe, anakuambia polisi kimenuka tena, wazuia mkutano wake kidigitali na wanahabari. Anakuambia askofu atia mguu kesi ya Mdude. Anakuambia RC hahudhuria tambiko la kufukuza corona. Anakwambia Majaliwa atoa neno kwa mkandarasi, polisi waagizwa kumsaka mtendaji wa kata. Wanakwambia wakamatwa kwa kujifanya maafisa wa NEMC. Anakwambia Mwananyamala yanyooshewa kidole. Katika ukurasa wa nyuma hapa anakwambia safari ya mzee Yusufu kurejea mjini imeiva, Nchimbi amvuta Kaheza Yanga, TFF tulizeni mzuka ligi kurejea. Hapa anakwambia Senzo awatoa hofu Msimbazi. Mpenzi mtazamaji, haya ndio magazeti nilikuwa nimekuandalia siku hii hapa ya leo Friday, Ijumaa 15 mwezi wa 5 mwaka 2020. Mpenzi mtazamaji, kama leo ndo unaingia katika channel yako hii, basi neno zuri hapo limeandikwa subscribe hapo chini upande wako wa kulia. Kuna neno zuri limeandikwa subscribe. Kama kwako limekaa Kiswahili, basi utaona limeandikwa fuatilia. Mpenzi mtazamaji, wewe libonyeze tu ile hapo neno, unakuwa tayari umeshajiunga na hii channel na unakuwa unapokea magazeti haya hapa kila siku asubuhi na mapema hapa hapa katika channel yako hii hapa njema kabisa. Nikutakia siku njema na asante kuwa na mimi, tukutane kesho.